Karibu Tuzo Online.
Kitu ambacho leo kimenileta na kufurahi ni kuiangalia tebo itakuwaje baada ya dakika 90. Alhamdulillah, baada ya dakika 90 tunaona wapinzani wetu JKT Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa, wameweza kukaa juu ya tebo, na ile adhima yangu mimi kama Godi Yanga nikiwa mshabiki mwema mwenye mapenzi mema na klabu ya Yanga raha yangu ni kuona madunduka, yani madunduka wakiwa wanakosa makombe yote, yani hiyo ndo raha yangu, na naiona adhima yangu ikielekea kuwa njema zaidi mwishoni mwa msimu huu.
Eh? Una enjoy. Wataanzia wapi? Maanake wanashiriki makombe mengi sana. La wanawake wanapambania, wamesafiri, wako Morocco, wapo NBC, wapo kule watacheza kwa raha.
Sasa
Unaona wapi sasa kwa macho yako ya moyoni?
yani mimi nikiliangalia jicho langu la moyoni namuona Kolo ni chizi ambaye ana safari ndefu kutwa nzima, alafu jioni hajui nini amevuna. Yani anazunguka we, anazunguka. Unajua Kolo ni taila kabisa ambaye anaweza akaenda Kolo ni taila kabisa ambaye anaweza akatoka Mbezi akaenda Posta na akarudi, lakini hajui Mbezi Posta kafata nini na anarudi Mbezi anafata nini.
Eh?
Ili mradi tu giza litaingia na yeye alale basi. Yaani hajui kitu gani anachokitafuta kwa kutwa nzima.
Yaani unamaanisha anafanya kazi bure?
Na maanisha anafanya kazi bure, kwa sababu msimu mzima kwenye timu za wanawake huna kombe. Unaenda kwenye timu za wanaume huna kombe, timu za vijana huna kombe. Sasa mafanikio yako msimu huu yanakuwa yapi? Yaani maana ya kuwa unashiriki ligi zote hizo, peleka mpaka saa hizi vilabu kibao barani Ulaya vina makombe duniani, vilabu vikubwa wameshanyanyua kwapa. FC Barcelona wana kombe la mfalme tayari wameshanyanyua kwapa. Nendeni kwenye vilabu vingi tayari Bayern Munich wana kikombe washanyanyua kwapa. Ukienda Uingereza pale kuna timu tayari zimeshachukua, Newcastle United wameshachukua kombe. Umeelewa? Yaani vilabu vingi barani Ulaya sasa hizi kila timu imeshanyanyua kombe. Ukija Yanga mpaka sasa hivi tushanyanyua vikombe takriban vitatu. Toyota Cup, ngao ya hisani, kombe la muungano tumeshanyanyua, na bado tuna nafasi ya kunyanyua vikombe vingine. Lakini madunduka wao ni kuzurula, lakini mwishoni mwa msimu wanaondoka patupu. Hii ligi ya wanawake tayari imeisha kaka.
Ndio.
Unaona hizo mechi mbili zilizobakia. Kitu pekee ambacho nawashauri JKT Tanzania, wasikose makamanda kwenye mechi za makolo ambao watakuwepo jukwani. Yaani hao makamanda wawe na simu tu. Wakisikia wanaongoza mbili na kule ziwe mbili. Wakisikia wanaongoza nne, maana yake sasa hivi hapa wanachotafuta ni magoli. Madunduko wana mpango wa kushinda goli 8, goli 9 katika kila mechi zilizobaki ili wao wawe mabingwa. Kwa hiyo JKT Tanzania, ushauri wangu ubebe.
Kwani si wanazidiwa pointi?
Hili nampa kamanda mwenyewe Mobeo. Alibebe, alibebe, alibebe tena. Achukue makamanda hata 10 wa mawasiliano tu, network isipate tabu. Wakae kwenye mechi za madunduko. Wakisikia madunduko wanaongoza mbili wale makolo wa kike na kule waongoze. Wakisikia makolo wanaongoza 4 na kule waongoze.
Godi, sogea kidogo hapo maanake mna mechi nao wasije wakakugonga.
Makamanda wanapita. Ah, wewe hawawezi. Hao makamanda kwanza wenyewe wana respect, wanajua kabisa kwamba wanaenda kucheza na mabingwa wa nchi.
Eh? Eh. Eh? Kwa namna ambayo timu ya kike umeona hivyo.
Wanapo
Je, JKT Tanzania wanaume watakuwaje pale Mkwakwani Tanga?
yani nikwambie, ukiwauliza JKT Tanzania hiki ambacho amekifanya leo kwa kuifunga Yanga Princess bao 2 ndio kitu ambacho sisi tutakibeba kwenda kulipa kisasi cha dada zetu. Leo wametufurahisha, wametufunga, lakini watatufurahisha tena kwa kuwafunga wao. Tutaenda kuwafunga Mkwakwani Tanga wakiwa na basi lao hili hili na viongozi wao hao hao, lakini pale Mkwakwani wanatakiwa watofautishe kati ya Yanga Princess na Yanga Afrika ya wanaume. Wanatakiwa wajue kutofautisha. Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo JKT Tanzania tutawakaribisha sisi Mkwakwani, tuwaonyeshe burudani ya soka inavyokuwa. Wao waende wakalete vijana wao wa kambi zote za Tanga waje wawashangilie, lakini sisi tutakuwa na mabasi 50 yatakayotokea Dar es Salaam na wana Yanga watakaokuwa pale Tanga. Tutajumuika kwa pamoja kwenda kushangilia Yanga yetu, tuwanyooshe JKT kwa kipigo leo walichotupatia. Kipigo cha kicheko leo ametupiga kipigo cha kicheko.
Godi, nakupa za ndani kabisa hizo. Kwenye tope kuna timu Kavumbi, Faisal Salum Abdallah. Bwana mnyama hapa anaonekana mwakani msimu ujao watakuwa na namba 10 bora kabisa nchini.
Isaya Dede. Isaya Dede. Yanga Afrika ndo timu pekee kutoka nchini Tanzania iliyowahi kuwa na namba 10 Wote bora waliowahi kufika kwenye nchi. We namba 10 yoyote unayemjua kaja Tanzania kucheza mpira, ujue Yanga lazima acheze. Lazima. Kwa hiyo sisi mtu ambaye tunaye tunatamba naye mpaka sasa hivi ni namba 10, tunaye Aziz Ki, tunaye Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini bado tunaye Pacome Zouzoua. Umenielewa? Namba 10 yoyote au madunduka hawajawahi kupata namba 10 kama tuliowahi kuwa nao sisi. Yoyote awe bora. Ibrahim Ajibu kwenye ubora wake Saidi 10 Yanga Afrika. Kwenye ubora wake Saidi 10 Yanga Afrika. Wa Migomba huyo.
Chama
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Saidi 10 Yanga Afrika. Feisal Salum Fei Toto kwenye ubora wake Saidi 10 Yanga Afrika.
si ndo amemchukua?
Shekhe Azizi, wao hawajawahi kutumia watu wengi ambao sisi tumewatumia kwenye namba 10. Hakuna jipya kwenye namba 10 Yanga. Nikwambie Faisal, mkataba alionao wa 2 years pale Azam. Umeelewa? Pale Azam hajaumaliza bado mwaka mmoja. Na huo mwaka mmoja hauzi popote zaidi, kwanza lazima aanzie Yanga. Hilo unalo? Na unajua kama bado anao mwaka. Basi wewe elewa kwamba namba 10 yoyote duniani akishakuwa namba 10 tu lazima kwanza acheze Yanga, afu ndo ataenda sehemu nyingine.
Nipe za Kibisawala, maanake wewe mtu wa ndani kidogo.
Sasa ndo nakupa za Kibisawala. Namba 10 yoyote unemjua wewe bora nchi hii Tanzania atavaa jezi ya Yanga Afrika. Atavaa jezi ya Yanga. Usidanganywe. Mkataba wake hauzwi sehemu yoyote. Na akiuzwa miela kibao inaenda Yanga. Yaani ukiona sisi tumeidhinisha anauzwa, basi kuna miela kibao inakuja Yanga Afrika.
Nani Kibisawala?
Ah, hiyo ni Kibisawala hiyo. Za ndani kabisa.
Huyo ni mchezaji wenu.
Saa dede. Si tuko kwenye dirisha la usajili? Litafika. Likifika njoo niulize. Lakini saizi kwanza twende Tanga. Ila makombe bye. Makombe yetu. Kombe gani mnachukua? Oya, nyie madunduka. Makolo, mbona kama hamuonekani mtaani hivi? Oya. Mnachukua kombe gani nyie? Mjibuni kwa sajili. Litafika. Likifika njoo niulize. Lakini saizi kwanza twende Tanga. Ila makombe bye. Makombe yetu. Kombe gani mnachukua? Oya, nyie madunduka. Makolo, mbona kama hamuonekani mtaani hivi? Oya. Mnachukua kombe gani nyie? Mjibuni kwa sauti, mnachukua kombe gani?
Shukrani. Edna Kakabu.